Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena. Nitakuelekeza hatua ambazo unatakiwa kuzifanya kwenye simu yako ya mkononi ili kuweza kutazama matokeo ya darasa la 4 ya mwaka 2024. Hatua ya kwanza kabisa unayotakiwa kufanya, utafungua browser ama kivinjari unachotumia. Kama ni Google Chrome utaifungua, na ukishabofya kwenye hicho kivinjari tutakuja kusearch NECTA. Utaandika NECTA kwenye uwanja wa kusearch hapo. NECTA ni Baraza la Mitihani la Tanzania. Kwa hiyo ukishaandika na kusearch, utakuja kubofya kwenye ukurasa wa NECTA. Utakuta maandishi ya blue pale ameandika NECTA, nimeonyesha kwa mshale mweusi hapo kama unavyoona vizuri. Na ukishabofya moja kwa moja, huu ndo ukurasa umefunguka. Sasa matokeo yako sehemu gani? Upande wa kushoto kabisa kule kuna vimistari vitatu. Hiyo ni menu, utabofya hapo kwenye hiyo menu. Na ukishabofya hapo, option hizi zitajileta kwenye simu na utakuja kubofya sasa sehemu imeandikwa results. Nimeionyesha kwa mshale mweusi pia unaona vizuri. Ukishabofya kwenye sehemu imeandikwa results, aina tofauti tofauti ya matokeo ya NECTA yatajileta, lakini matokeo ya darasa la 4 ni SFNA. Utakuja kubofya hapo SFNA ikiwa inamaanisha Standard 4 National Assessment Results. Na ukishabofya kwenye SFNA utakuja kwenye mwaka 2024, na chini ya mwaka 2024 kuna sehemu imeandikwa Results Link 1, maandishi ya kijani, utabofya hapo. Ukifanya hivyo mikoa itajitokeza, mikoa yote ya Tanzania bara itajileta. Utachagua mkoa ambapo mtoto wako amemalizia darasa la 7, na ukishabofya, kwa mfano kama ni Dar es Salaam, halmashauri zote za kwenye huo mkoa zitajitokeza, na zikishajitokeza utabofya halmashauri na shule zote za kwenye hiyo halmashauri zitajionyesha hapo kwenye skrini yako ya simu kama unavyoona hapo kwenye simu yangu, na wewe itakuwa ni hivyo hivyo. Utabofya jina la shule, na ukishabofya jina la shule, na moja kwa moja matokeo kwenye hiyo shule yatakuwa yamefunguka. Hivyo ndivyo namna ya kuangalia.